We had some interactions as kids at our cousin's birthday. However, our friendship truly blossomed in the early 2000s after we had completed high school. We used to hang out around the satellite area where we had a base outside our friend Mora's house. One of the things that brought our group together ilikuwa ni love for community na reggae. As you all know, Njambi was huge, passionate about reggae. But also we both agreed that our community lacked enough role models. So Dagoretti Youth Development Organization, tulikuwa na maboy kawa saba and Njambi was the only girl. Na so her fierceness is something that I did not start saizi akiwa mkubwa, it goes way back. And if she had a point or things were not going as she thought they should, really respected about her. So fast forward, when I moved to Canada in 2006, I still stayed in touch with Njambi. We would have 3-hour phone calls akiwa metro, napigiana simu, tunachapiana story, kunaendeleaje, namwambia hapa vitu bado zinaingiana, ni kujituma, ni kujituma. So tulikuwa tunapatiana morale sana. Kuna wasee waliona. Na after shafanya talk yake Engage, akakaa na maproducer akawaambia, there's a lot of stories kwa mtaa that have never been heard. So akawa pitch na they came up with Engage Mtaani. Na ndio mkaona akina Winja, Benson Kisharu, akina Anto. And I was also very humbled that Njambi brought my name as one of the people that story should be heard. So I'm forever grateful for that, Njambi. And when I heard about Njambi's news, nilienda kwa ofisi and I went back home. Nikabook ndege juu.
Was not able to make it yesterday, but leo ameweza kutuma representative because pia alikuwa engaged kidogo na director wake wa communications, Philip Etale. Philip sijui kama yuko hapa akuje kusema maneno mawili matatu haraka haraka. Yes, karibu sana.
MC Stella, the Caribbean Queen, akuje aongee neno moja mbili. Caribbean Queen.
If she's not here yet, wacha tuangalie kama Bernard Dong, nilimwona jana. I don't know if he's here today.
Bernard Ndong.
As you know, my mama was known, she was wearing very many hats, and some of the people she worked with were in the media. Naona Bernard Dong pale nyuma anakuja.
Yeah, karibu sana, karibu.
Habari ya asubuhi. Majina naitwa Bernard. Nilikuwa rafiki ya Njambi tukiwa naye university, Daystar University kuanzia 2004. Tumekuwa marafiki for about 20 years, and she was somebody who was very special to me as a friend. She stood by me at a very difficult point in my life. Na ni mtu ambaye nilikuja kurealize ame impact lives za watu wengi sana in this past week. And that is a testament to all these people ambao wamekuja hapa. Tuko na my friend here, she's called Vivian. She's traveled all the way from Rwanda to come and just escort our sister. So just want to know this problem. So this is a very interesting t-shirt. Why I carried it is because imeandikwa Siogi na Siogi. I know it's a silly thing to say, but in university, I saw this statement once, and I found it very hilarious. And for most people who know Njambi, Njambi was an entrepreneur. So nikamwambia nimeona statement fulani very comical, and she told me, naweza kutengenezea t-shirt. And this is a t-shirt that she actually made. So I found it, and it's the only thing that I have that will remember her. Njambi had a very interesting sense of humor. I know she doesn't judge people, but for this one alinijudge. Aliniuliza sasa ni nini bana tunatengeneza? Lakini nikamwambia tu nitengeneze. I found it interesting when I was in university. But I don't know what to say. I think she's another sister I never had. She's somebody I really valued and somebody I really cared for. We'll really, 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 really miss her. I wanted to read a tribute, but I don't think I'm able to do it. Njambi kwaheri, I think we'll miss you. It's still surreal, it still feels like a dream, but I can see the support that That is here. It just shows that you are really, really, really special. I've learned so many things about Njambi that I didn't know. Sikuwa najua anaweza kuimpact so many people. And for the family, poleni sana. We pray for you. We encourage you. It's going to be very difficult without her. Rest in peace.
Asante sana. Thank you very much for that, Bernard. I think those sentiments are shared by very many people who knew her intimately or otherwise. I know there's a group of ladies that they always just operating in the background, but they've known her ever since her days to days. Some of them are here, some of them could not make it. And of course, they've also sent their tributes, whether it is via email or via WhatsApp or via SMS. One of them is Catherine, Kathy Asego. She's not able to be here, and it's really tearing her apart. And with her friends, who I know, they know themselves, they send their tributes because she was a very close friend to the Asego family, and this one I can attest to. The number of times she spent in the household are very many. And I think everybody has a story to tell. Circumstances gani?
Tumekutana na Njambi places mob, lakini moja mi hukumbuka ni pale Tao tukipiga rege, na kitu ilikuwa inanibamba na Njambi, akikuitia mboka hamtasumbuana, kwanza analipa mapema, wewe labda sasa ndio umsumbue.
Sasa nakupatia pressure. Ushalipwa, lazima utokee.
Ya lazima utokee. Ya
So mmepiga naye mboka hii Nairobi.
ya tumetandika na ni sad sana for now, but yote ni ya saja.
Yote ni ya sajaa, lazima tukue strong, lazima tuendelee.
Tuta link up again.
Asante sana.
Yeah.
Evans, sijui kama amefika ama hayuko, pengine tusonge kwingine. Now we are just going to call a few family members. Tutaanza pengine na Joseph.
Joseph Kanobo. Joseph, kama uko area, karibu.
Ndio huyu anakuja.
Yeah. Karibu Joseph.
Natumai wote mko sawa, though hamko sawa najua. Mimi ni uncle yake Njambi na nakumbuka vizuri sana Njambi alipozaliwa nilikuwa kijana mdogo, but jambo la ajabu ni kwamba mimi ndio nilienda kumchukua pale Pumwani Hospital, mimi na mamake na shosho, na nilifurahi sana alipokuja ulimwengu, na kutoka wakati huo tumekuwa pamoja na Njambi. Nimekuwa mwalimu wake kutoka akiwa mtoto mdogo. Privately nimenurture Njambi though behind the curtains. Na Njambi has always called, has not even called me uncle, used to call me baba. Njambi nimempeleka shule. Njambi nimefanya lolote ambalo kusudi afike pale amefika, na ni Mungu tu. Na jambo la huzuni ni kwamba Njambi akifunga macho mara ya mwisho ni mimi nilimuona, ilikuwa jambo la huzuni sana, lakini namshukuru Mungu kwa hayo, kwa hiyo miaka amepea na Njambi. Njambi amekuwa ameniheshimu throughout. Njambi nikifika kwao, the first thing, baba, unatakaje? Nikienda kwa kina Njambi sijairudi na matatu. Njambi kila wakati alikuwa anaita Uber na alikuwa anaita kwa siri. So kama kuna mtu amempoteza, mimi nimepoteza Njambi, na ni huzuni sana, but Mungu ndiye aliyetupatia, ndiye bado amemchukua, na sifa zote tu ni kwa Mungu. Asante kwa marafiki wa Njambi wote, asante kwa familia na kwa wale wote ambao pia kwa madaktari ambao walikuwa hospitalini, niliona walioyafanya sababu nilikuwa pale. Na jambo lingine ambalo la mwisho, Njambi alipoenda CU aliniwevia akasema baba bye. So ni huzuni sana, lakini sina mengine na Mungu amlaze tu mahali pema peponi. Asanteni.
Tukiangalia mwingine Barbara Wanjiru, kama uko hayuko, ameshindwa Rose Muthoni, Rose Muthoni, kama uko na unaweza kuja, ndio huyu Rose.
Karibu sana Rose.
Saseni, mi naitwa Rose Muthoni, but Njambi alikuwa anaishi kuniita Noni. Mi ni anti yake na mi ni yule anti mdogo. So unajua kuna ile time na grow up mkiwa pamoja, hakunaga ile difference ya anti. So Njambi was this big person. She had a lot of love in her heart. And nakumbukaga tukiwa wadogo, life haikuwa poa, but tungeenda kwa kina Njambi, alikuwa na make sure hata kama mami, unajua mkiwa wadogo food ikipikwa kuna venye mtakagi mokoro ajue kuna peanwa, but Njambi used to make sure she will give us behind the curtains. And she used to make sure like everyone is appreciated. She's this happy soul. Alifanya life ikuwe a little bit better than it was back then. And I thank God for Njambi. In 2019, she gave me a voice. A voice to say that period pain is not okay. Because all through tulikuwa naambiwa, unajua ukipata period na ikuwe na uchungu, unaambiwa iko sawa. And the day that the baby huyu utapata mtoi, things will be okay. But that day, after I was done a surgery, I came to know it's not okay. Because you can only imagine being told you have stage 4 endometriosis, and all through you knew it has been okay. I thank Njambi for that. Because alifanya niweze kuambia hata watu wengine period pain is not okay. So I'll urge this kwa kila babako hapa, kwa kila chali yako hapa. Ukiona mtu akiwa na period pain, jua si kawaida. Don't take it to be normal. It is not normal. Support that one person. Because Njambi stood for all of us. She gave us that strength to make sure we spoke what we could hide behind the curtains. God bless sana.
Thank you.
Asante, asante.
Asante sana, na tukisonga kuna of course the Reggae family. Kama I mean, I think it goes without saying that by the name Fire Mama, yeye alikuwa ndani ya reggae kabisa kabisa.
Yeah. Ndani kabisa.
Na by then nakwambia concert yangu ya reggae ya kwanza yeye ndo alinipeleka. Mimi nilikuwa nimezoea tu reggae ya kusikia kwa nyumba.
Yeah. Ehe.
Amenitoa kwa nyumba akasema ilikuwa ni Richie Spice anakam.
Eh.
Wewe Asego hawezi kuwa mzembe hivi, kwani umezeekaje? Alafu akasema lazima tuende reggae. Mimi na uzembe yangu nimejipeleka na nimesema tunang'araje. Mimi ndio mtu wa kwanza na mtu wa mwisho nilifika reggae na viatu za white.
Allah.
Na akasema without fail, ujaka itakumaliza.
Yeah.
That's how I found myself listening to reggae until 4 a.m. in the morning.
Na ni reggae ni kitu ya maana sana.
Ni kitu ya maana vile niligundua, na of course kuna familia kubwa sana ya reggae fans.
Yeah.
Tuna washukuru sana kwa kuja.
Yeah, asanteni sana.
Tunataka tu kuwa recognize mali mko.
Yeah.
Asanteni sana kwa kusupport tu sister yetu mpaka saa hizi.
Yeah, man.
Na pia tunasikia kila wakati alikuwa anaenda upande ya Nyanza.
Alikuwa na mafans wengi sana huko Nyanza, huko Meru pia.
Ametambulika sana. Vile Reverend Aringo alituambia ati huko nimeweza, wamekubali.
Yeah.
Hivyo ndo alikuwa anaongea.
Mm.
And tuko na Supermarcus, MC Supermarcus yuko hapa from Nyanza.
Ametoka kutoka Nyanza akuje mpaka hii kuzindikisha
Tumesema at least akuje kusema moja mbili ili kuweza ku recognize at least familia yote.
Fire Mama. Yeah, man.
Hii ndio ilikuwa inamsupport kila wakati.
Yeah.
And it's also good at least for us to acknowledge Supermarcus, karibu sana. Pengine waseme moja mbili.
Yeah, man.
Hi everybody. Nimekuja hapa nimerepresent Mbogi ya Nyanza. Before nilikuwa niko based hapa Nairobi, but because entertainment scene inaendaga ikigrow kubwa, tuliamua tupeleke reggae na tuconcentrate na Nyanza na Western Kenya. Na kuja kwa market ya Western Kenya reggae music ilikuwa hard kidogo, maanake Western Kenya na Nyanza Kenya kuna type of music yenye imeshika hiyo area sana, zinaitwa Ohangla kama mnazijua sana. So wakati nilienda kuwa based Nyanza, nilicheki tuna need force kubwa sana kufanya mafans ku Nyanza wapende reggae music.
Na nililook around nikaja kucheki nani anaweza pull hiyo numbers. So niliget back kwa Njambi Koikai, manake Njambi Koikai tulikuwa tushafanya naye kazi for so long tangu around 2007 tukiwa na Selector Techniques. In fact mimi na Selector Techniques tumekuwa tukifanya Njambi naye mashow for so long sana. So nili approach Njambi nikampatia idea vile tuna need kupeleka reggae music mashinani, na ali give in na aka accept. So tulipeleka reggae music Nyanza, na tulikuwa tufanya reggae music na Fire Mama Nyanza, places kama Kendu Bay, Homa Bay, Kisumu, Busia, Kakamega, Siaya, Luanda, yani anywhere Western Kenya. Na watu wali appreciate sana reggae music ya Njambi, na amekuwa na great forward sana kule Nyanza, na watu wa Nyanza mazee wamekondol sana na Njambi, na najua mahali popote Njambi yuko, hata yeye najua fan base yake ya kwanza ya kubwa sana ya reggae ilikuwa inatoka Nyanza. So najua mahali Njambi yuko ako tu poa sana, amemaliza race yake, sisi tubaki na race yetu, na naomba manzi God afariji familia yake na mafans wake wote. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Asante Super Marcus. Ukirudi Nyanza kotea mbogi ya Nyanza au vipi? Ni amani. Sasa ni Dion Wangoi. Dion Wangoi kuja tuchapie moja mbili kakitamba hivyo polepole.
Alafu akimaliza ndo tutaweza kumuinvite Reverend Liz atuweze kuongoza kwa ibada and the next part. Karibu sana Dion.
Yeah.
First of all, I'd like to thank all of you for your support, for being here for the family. Asanteni sana kwa kuja na for supporting us financially as well. So on behalf of the family, I'd like to say thank you. I'll just go ahead and read the tribute. My Njambi, I'll miss you. I'll miss how your laughter filled the room. For so long, you are home. Wherever you were, I knew I'd be safe. You were there for me when we were happy. You were there for me when we were sad. When I messed up, and I messed up a lot, but you sat in your love for me, and you held me through and through. You did this for the whole family, even when you didn't have enough for yourself. I hope you know you are loved. I have so much to say. I just wish you were here still so I could say it to you. I will miss you every day. I will remember you. I love you, baby, forever.
Pole pole sana, pole pole sana. Sasa ni community ya Satellite. Community ya Satellite kuna moja mbili wanataka kusema.
Jackie na Saitei.
Yeah, Jackie na Saitei, karibuni.
Hii ndio community ilikuwa na mlinda kule upande ya satellite.
Yeah, karibuni.
Sisi ni marafiki wa Njambi wa Seti. This is Ivy, Jackie, mimi naitwa Kaite, Shiko, and this is my brother Jamari. I think kitu yenye tutakumbuka Njambi sana nayo, Njambi alikuwa anapenda kucheka. And the banter that we shared, I think sijawahi share banter ingine yoyote isipokuwa na Njambi. Jackie anajua, Jackie alikuwa anamuita Jachirini, mimi alikuwa ananiita Chaitesi na huyu Samale, kwa sababu alikuwa anapenda Wanyarwanda sana. Seti kulikuwa na Wanyarwanda wengi.
And she really loved the Rwandese community. She loved Rwanda, she loved Rwandese. I think mmesikia even from our other friend mwenye pia ametoka Rwanda. Alikuwa anapenda kusikia vile ma-aunties na wamama Wanyarwanda walikuwa wanaongea Kiswahili na accent ya Kinyarwanda. It used to just rip her apart, anacheka kabisa. Na tulikuwa tunacheka tunaanguka chini. As in, kama kuna mtu alikuwa anacheka, anacheka kabisa ni Njambi. We used to laugh, tunaanguka literally kwa ground, tunacheka tunaanguka chini. Kuna joke, inside joke tulikuwa nayo ya msee anaitwa Father. Father alikuwa anauza mtura hapo City, hapo kwa junction. Watu wanaishi City labda wanamjua. So tulikula hapo mtura tukiongea. We used to talk all the time and we used to talk about everything. Yani Njambi alikuwa na roho kubwa, all of us fit in her heart. And she would show you love unapologetically. I think that's another thing we'll miss her so much about. So hiyo inside joke ilikuwa ili run up to this day. Hata mi alikuwa ananichongoa up to the last minute akisema hatujawahi lipa deni ya father ya mtura because we ate too much, we believed kuna yenye tulikula ya deni hatukulipa. So alikuwa anatuchongoa mimi, Jackie, Samale, alituchongoa mpaka the last minute. Every time it was somebody's birthday, alikuwa anakukumbusha deni ya mtura hukulipa. Njambi was such a loving person. She inspired all of us. Yani alikuwa anakutana na we, anakutia nguvu, unasikia you can conquer the world, you can do anything. We will miss her dearly. I can speak for all of us here. I've left a big group of Rwandese back in Kigali wenye wamesema tupatie mam pole sana na Barbara and the rest of the family. We'll miss you, Njambi. Rest in peace.
Thank you very much. Now, even as you're going to sit, please mwende mulipe deni ya mtura. Si ndio? Mtura lazima ilipwe. It's good once in a while to see a smile. I know it's a tough time, and all of us, we mourn in our own special ways. Some of us remember the laughter, some of us remember the fights. Because na Njambi tumepigana, tumecheka, tumekuwa marafiki, tumepanda milima, vitu mingi sana. So you remember her in the best way that you can.
Yeah.
Na sasa tutafanya kusonga mbele kidogo, so at least muda usitupate. We're going to have a tribute that is going to be read by Edward Mucheru. He's going to read the dad's tribute.
Edward Mucheru.
Hello, all of you. My name is Edward Mucheru. I'm leading the tribute on behalf of the father. I am not the father, I am an uncle. Here is the tribute of that is Njambi to Njambi. Dear Njambi, my daughter, the time has come for me to atone for my acts of omission or commission on your final journey from this world. It has been one of the most difficult episodes in my life, and especially for your close family, your mom, sisters, aunties, uncles, colleagues in the media, and friends in and out of the country. The large following you were able to marshal on social media was a testament to your ability as an influential personality. Your sudden and unexpected death cut short your very bright and promising career at a time you had already entered the political arena. Having vied to be a member of parliament for Dagoretti South in the 2022 elections, where you came an impressive fourth. My tribute to you will be on my contribution in your life, confession of my acts of omission, all commission and forgiveness. Stella Wambui Kanogo, your mom and I were living in Liluta Satellite when we started our friendship, and you were conceived in 1985. She gave birth to you on January 24th, 1986. At the time, I was working at the Ministry of Foreign Affairs, having been employed in late October 1983. She visited me at the office to inform Me of the pregnancy, and later after she gave birth to you, she came back to see me. At that time, you were about 4 months old, and that was my first encounter with you as a child. Though our encounter was short-lived, and we never saw each other after that, as I was posted out of the country. All the time I was away, your mom and family took care of you, and it is only when you got to Form 1 and I was back in the country that we were able to meet, when you came to the office to look for me. You were then at Ngala Girls and came in school uniform. When I saw you, I saw myself. And when we spoke at length about your education, you later went to Alia Girls, then Makini School, where you did your O levels. Thereafter, you joined St. Christopher's for A levels. And then we agreed you joined Daystar University for your undergraduate degree, and where you graduated with a degree in mass communications. We took a very beautiful photo on your graduation day, which I shall always treasure. I thereafter got you a job at the Kenya Broadcasting Corporation. From the time I accepted you as my daughter, I never stopped paying for your education and supporting you in other ways. And I remember after the graduation ceremony, which I attended in 2008, you told me that you are grateful that I had been by your side in your educational journey. I would also support you from different parts of the world in many ways, especially when I was in London and Nigeria. You later told me you wanted to do postgraduate studies in international relations at the United States International University, and I did not hesitate to pay for your studies. Later, you joined Alliance Francaise to study French, and I remember on one occasion you told me there was a trip to France, and I paid for you. The following year, you went again to France, as you told me you loved the country very much. You told me for you had bought lots of presents for your family and friends. That is Baba Njambi's tribute to Njambi. Oh, sorry. As far as our relationship were concerned, we had good and bad times. When times were good, we would go shopping and have lunches at some of the restaurants in town, and you enjoyed the encounters thoroughly. I really miss the good times we shared together. When times were bad, we would go for days and months without talking, for which I blame myself and will always do so, as I have lost the opportunity to mend fences with you. This will always weigh heavily on my heart. I take comfort from the message you sent me on Sunday, June 2nd, 2024, after I came to see you, in which you stated as follows. Hi, Dad. Hope you had reached home safely. So at country need the orange juice, Ledbury and Del Monte, and some fresh oranges and 3 tomato juice. The doctors are here, so I will have to go and we speak tomorrow. It was great to see you and reconnect. I really was praying for your recovery, so we will do just that. However, it was not to be. I confess I was not an ideal and good father at all times to you, and I left the burden on your mother for this. Those instances I failed you in many ways to stand by you as you were battling endometriosis. I regret immensely. It is too late to regret. I can only live with the reality that I failed when you needed me most, and I'm not proud at all of my conduct. You have been a shining beacon to many, and your legacy needs to be continued. I will endeavor to play my part in keeping your legacy alive. I remember when I told you I was brought up by the Salvation Army Church at their children's home at Kabete. You are very impressed and commended me for having fought against all odds to reach where I had reached in my career as a diplomat. And you vowed to do the same in whatever field you went in. I am happy you are able to attain so much in your young life, and I have no doubt that you could have attained much more. It is unfortunate that the cruel hand of death has locked your family, the country, and the world at large.
Of someone who had big dreams and ambitions, especially in the fight against endometriosis. The deep pain and low sorrow I feel at this time is indescribable, but I will try to preserve and stay strong like you. Persevere and stay strong like you. You are a little fighter. At the hospital, by your bedside, with your mom on the night you left us, you told me you were the same blood and that you were happy I had come. We reconnected, and I hope we shall reconnect again someday. May the Almighty God rest your soul in eternal peace. Njambi.
Asante sana. Asante sana. Sasa hii mbogi ya media sijui tutafanyaje. Mbogi huko nyuma inateta.
Inatena tumeweka barricade. Tumeweka barricade hawezi kuona, so sijui tutafanyaje.
Ati sijui sasa,
Mtusaidie kupata solution.
nyinyi sasa ndio mtushow. Ati waone online.
Unasema ati waonee online. Mtu amekuja mpaka hapa aonee online. Uko area. Sijui kama tunaweza, sijui tutafanya aje. Mtusaidie kupata suluhu. Kuna watu wanatupiga viboko kule nyuma.
Yeah.
Ama mchukue viti mukae na kamera ibaki juu. Itasaidia.
Hiyo ni ngumu.
Ngumu. Sasa sijui mfanye aje. Nafikiri muite Kamkunji pale nyuma, mudiscuss alafu mukam. Hakuna kudiscuss. Haya basi tukisonga songa hapa hivi tumekuja at least kupatiana, ha?
Tukiendelea
Naona hiyo ni solution in case tulete viti. Kama uko na tripod, at least ukichukua kiti unakaa kamera inaendelea kurecord, si ndio? Hiyo ni solution ya kwanza.
yeah.
Haya, tufanye hivyo, asante.
Yeah. Tukiendelea hivyo tukicelebrate Livity ya Njambi.
Haya, naambiwa that kabla tuite Reverend Liz, nimeambiwa kuna mmoja tu wa mwisho alikuwa anaomba kusema mawili watatu.
Yeah.
Senator Orwoba nasikia amefika.
Yeah.
Tafadhali Senator Gloria Orwoba amefika.
Karibu sana Senator.
Kuja at least tuambie mawili matatu.
Ndio tuweze kuendelea hivyo.
Yeah, maybe she'll also be able to tell us.
Yeah.